Asante kwa kuendelea kutufuatilia mtazamaji ambao unaendelea kufuatilia habari zetu za kila siku, interview zetu za kila siku. Tuendelee kukupa shukrani, manake kile ambacho unakihitaji tunakupa kwa muda sahihi. Na leo tuko katika shule ya Komote ambayo ipo katika kata ya Nkende, na leo imekuwa na mahafali ya kwanza ya kuhitimisha wanafunzi ambao wanahitimu darasa la saba, na tumefika hapa tumekutana na shamla shamla nyingi sana, lakini mbali na hivyo, mmoja ya kiongozi ambaye tumekutana naye hapa na alikuwa ni mwalikwa mkubwa kabisa ni Mheshimiwa Diwani Komote, diwani wa kata ya Nkende. Tuko naye hapa, nataka tufahamu mengi na machache ambayo yamefanyika hapa kutoka katika shule hii ya Komote. Mkuu, habari za sherehe?
Njema tu ndugu mwandishi wa habari, nakushukuru sana.
Sherehe imeendaje?
Sherehe imeenda vizuri kama ulivyoiona, na kiukweli labda niseme moja kwa moja tu kwamba mahafali haya yameenda vizuri sana katika siku ya leo. Na mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru sana uongozi na kamati iliyoiona mimi ninastahili kuwa mgeni rasmi. Unajua bana, viongozi tuko wengi kuanzia mtaa, kata na hata taifa, lakini mtu kukaa akasema nani awe mgeni rasmi ni wewe, bado ni jambo la kumshukuru sana. Maanake anaweza akasema huyu diwani wa kazi gani? Lakini nashukuru sana kwa sababu wameamua mimi niwe mgeni rasmi. Na kiukweli nishukuru pia ni mahafali ya kwanza kwenye hii shule ya msingi Komote, shule mpya kabisa inayopendeza na kung'ara, shule iliyochukua mamilioni mengi sana ya niseme ya walipa kodi ya Kitanzania. Na mwandishi wa habari.
Naam, mimi nitoe pongezi kwa shule hii, inavutia na ni nzuri kabisa. Inawezekana pia pengine imejengwa kiutofauti na shule zingine.
Hii shule haijajengwa tofauti na shule zingine, hususani hizi zilizojengwa kwa sasa. Maana yake kama unavyoona, kuna watu wengine walikuwa wanauliza mbona hii inabembea, ina nini na ina rangi kana kwamba ni maandishi pia Watoto wadogo.
watoto wadogo.
Lakini niseme tu kwamba haya majengo, unajua mfadhili anapoleta fedha au serikali inapoleta fedha inaelekeza ni aina gani ya shule au majengo wanataka wajenge. Sasa mfadhili alivyoleta fedha hizi za Boost kupitia serikali yetu, serikali kuu, walielekeza shule zote nchi nzima zijengwe kwa muundo huu. Na katika halmashauri yetu ya mji shule kama hizi tunazo shule mbili. Tunayo shule ya msingi Ikohi, tunayo shule ya msingi Komote. Ikohi iko kata ya Turwa, nayo iko hivyo hivyo, na Komote iko kata ya Nkende, nayo iko hivyo hivyo. Kwa maana kwa mfumo huu wa ujenzi ule walioleta kwa fedha hizi imekuwa ni tofauti na hizi shule za zamani hasa. Kwa hiyo ndio tunazoweza kuona, lakini kwa ujumla haina tofauti na shule zingine ambazo zililetewa maelekezo na fedha zilizokuja kwa pamoja kama hizi nchi nzima.
Sawa, na yapo mambo mengi ambayo yanaulizwa mtaani, lakini pia wanaweza kuyapatia majibu hapa. Kwa sisi tunavyofahamu kwamba jina la shule linatolewa na wananchi, na mara baada ya kusikia wananchi wamesema kwamba shule hii tunaiita Komote, ambaye ndio diwani wa kata hii na ndio ambaye amepigania kuweza kupatikana kwa hii shule. Kwako ulipokea vipi na unawezaje kusema au unarudishaje kwa wananchi?
Ya, kwanza niseme tu ndugu mwandishi wa habari, unajua hata sisi kihistoria, kwa maana kwamba mimi jina langu nililoitwa inawezekana ni babu yangu aliyekwisha fariki, lakini wanamkumbukaje ni kwa kuniita na jina. Niseme tu kwamba mimi ni kiongozi, ni diwani. Leo niko madarakani. Sitadumu kuwa madarakani kama diwani. Lakini wananchi wao waliona ni vema nikaacha alama. Kwa nini walifanya hivyo? Au waliona nini viashiria? Mimi wakati naingia madarakani kwenye kata hii ya Nkende tulikuwa na shule za msingi 4. Na sasa ndugu mtangazaji, mpaka leo ninavyoongea na shule za msingi 10 kwenye kata hii ya Nkende. Manake zipo shule za msingi mpya. Ni juhudi za viongozi, hasa mheshimiwa diwani, mbunge na mheshimiwa rais ambaye analeta fedha. Kuna shule ambazo tumejenga za msingi 10, lakini shule za sekondari sasa hivi ziko 3. Na nitumie nafasi hii pia kuwashukuru hata wananchi waliojitolea kutoa nguvu zao kule Magena Sekondari. Tunayo shule ya sekondari Magena mpya kabisa ambayo inafanya vizuri na imejengwa majengo ya kisasa. Lakini pia serikali kuu tuliweka pale milioni, walileta milioni 100, na sisi kama viongozi hususan mimi na mheshimiwa mbunge tuliweka fedha zetu pale. Mheshimiwa mbunge aliweka pale milioni 4, lakini pia kupitia mfuko wa jimbo tukapeleka milioni 3. Mimi binafsi nilipeleka shilingi milioni 1. Hizo ni tofauti na makundirika. Makundirika ni kwa maana ya Saiga. Mimi na Saiga yangu pale tumechangia fedha nyingi sana.
Mheshimiwa Kembaki ambaye ni mbunge wa jimbo hili ana sega yake, naye alichangia pale. Kwa maana yake ni juhudi ambazo tunazionyesha, juhudi binafsi pamoja na juhudi tunazoonyesha za kiserikali. Kwa maana kwamba kata hii ina maendeleo makubwa mpaka sasa hivi, ndugu mwandishi wa habari. Ukiangalia hata miundombinu, tunayo madaraja kabisa ya kisasa. Tuna daraja la Kinyambi. Na bahati nzuri Mungu ukikuuliza wewe au wewe unafahamu, mwaka jana Mwenge umezindua daraja kubwa sana la Ntaburo na liko kata ya Nkende, milioni 684.
Nzuri kabisa.
Lakini ukija mwaka huu Mwenge umezindua daraja kubwa sana liko pale Kinyambi, ni kata hii Nkende, milioni 540. Lakini pia yapo mambo mengi tumefanya. Sambamba na hivyo, kwenye sekta ya afya kuna kituo cha afya cha kisasa kabisa. Kituo cha afya kiko Magena, na hii ni kwa ajili ya kata. Wewe mwenyewe hapo ulipo na afya yako unatibiwa Magena na ujanja wako wote.
kabisa
Kwa maana yake ukiangalia kwamba huwezi kwenda kutibiwa Magena kama hakuna huduma bora. Madaktari wetu wanafanya kazi sana. Sisemi kwamba wamekamilika 100%, lakini kwa kweli wanafanya kazi na wanajitahidi sana. Na mimi nachotaka kusema pale kuna madawa. Na nitoe wito kupitia vyombo vya habari, tusiende kubanana kwenye hospitali ya wilaya. Hospitali ya wilaya wanafanya vizuri sana, lakini tusibanane sana. Twende Magena, kituo cha afya pale Magena ambacho kiko kata ya Nkende. Kwa baadaye wananchi waliona kwamba sasa mtu kama huyu jamani, sisi tumkumbuke kwa lipi? Leo yuko madarakani, kesho hayupo. Ikapewa jina KOMOTE shule ya msingi. Na mimi nilikubaliana, lakini ukiangalia kama Turwa pale nako walimuenzi bwana mmoja anaitwa Ikohi. Ikohi sio mwenyekiti wa mtaa wala sio mjumbe wa serikali ya mtaa wala sio diwani, lakini walimpa kwa sababu aliwauzia eneo wakaweka shule ya msingi mpya. Hii kitu ambacho ni cha kawaida tu. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, kata ya Nkende ina miradi mingi kweli kweli. Nikikutajia hapo sasa nikwambie wewe kama ni mwana mahesabu, sasa hivi kuna bilioni 3 plus zinafanya kazi mwaka huu mpaka mwaka huu. Na ninavyoongea na wewe pale Taramroni kuna nyumba ya 2 in 1 milioni 100 na iko pale. Lakini ukienda pale Nchalo karibu milioni 100 madarasa matatu. Sasa hivi hela zinapumua kwenye account. Ukija hata hapa kuna kitu kinataka kuwekwa hapa. Kwa hiyo niseme tu kwamba na barabara zinazibuliwa. Kwa hiyo mwandishi wa habari, niseme tu kwamba kazi iliyofanyika kwenye kata ya Nkende ndio watu wakaona kwamba huyu bwana hatuna cha kumlipa, ni kumwenzi kwa kumpa jina hilo, na ni jambo jema, na unaona limekuja na baraka kweli kweli. Leo ni mahafali ya kwanza, lakini tumefuta changamoto zile ambazo ni basic needs.
Nitaka kufahamu katika mahafali ya leo, wewe kama mgeni ambao umealikwa hapa na katika shule hii, tungefahamu basic needs zao ambazo walikuwa nazo na mmejaribu kuzifuta kwa angalau kwa mahitaji yao, ilikuwa ni nini?
Jambo la kwanza ni maji. Wewe mwenyewe umeona hata hapa kweli. Kwanza hii shule ni ya kisasa kama ulivyoona. Ina vyoo vya kisasa vya kufresh vya kutumia maji. Mwanzo kulikuwa hakuna maji. Maji kufika hapa shuleni yanahitaji milioni 1,200,000. Gharama za serikali zote na mabomba na plumbing system. Hizo fedha tumezipata kwenye harambee ya leo. Lakini pili, hawana umeme. Vifaa walivyo navyo ni vya electronic. Computer, laptop, photocopy machine, wanachaji umeme milioni 1,300,000. Tumepata hizo fedha kwa ajili ya kuweka miundombinu ya umeme. Lakini pia kwa sababu ni barabara, ni njia na ni shule mpya haina barabara, tumepata fedha kwa ajili ya kutengeneza barabara mpaka hapa shuleni. Lakini walisema tu kwamba wanahitaji pia na fence wa naamini ukuta. Tumeanzisha fedha na tumeshapata sehemu, na nitoe wito pia kimsingi kwa wadau kama wewe waandishi wa habari, msituhoji tu, inawezekana hata saa nyingine mwe mnachangia chochote, na najua mnachangia. Na kimsingi ninachotaka kusema kwanza ni wapongeze waandishi wa habari. Na mimi kwenye hata vikao vyangu vya baraza nimekuwa nikipongeza. Unajua ukisema hivyo kutoa wito kwa waandishi, kwa wananchi wale walioalikwa ambao hawakufika watuletee, bado tunahitaji. Anayepeleka message si ni wewe mwandishi wa habari? Hata usipotoa fedha mfukoni si umechangia kiasi kikubwa. Lakini pia nawashukuru sana kwa sababu mnaendelea kuitangaza. Na niwaombe waandishi wa habari, nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wale ambao tulikuwa tumealikwa hawakufika, bado tunahitaji, lakini KOMOTE shule ya msingi itafanya vizuri. Na niwashukuru walimu na kuwapongeza. Wamefuta KK. Na nyewe mmeshuhudia hapo walimu waliopewa vyeti vya shukrani na taaluma nzuri vya taaluma kwa ajili ya kufuta KK kwenye hii shule hatuna. Maana yake kuanzia darasa la kwanza hatuna KK. Ile wale watoto wanaofunza kusoma, kuandika na KK ziko. Kwa hiyo hamna kwenye hii shule ya msingi KOMOTE. Na sio hapa tu Nkende. Na niseme niwapongeze walimu wote kata ya Nkende. Sasa mimi nikiwa mjanja hivi unafikiri shule zangu zenyewe zinaweza zikawaje? Ni zaidi.
Lazima zifanye vizuri.
Pamoja na walimu wake nawapongeza sana.
Sawa, tumezungumzia masuala ya afya lakini pia na shule na umeweza kubainisha. Tuzungumzie swala la miundombinu hususan barabara. Wananchi wana uoji kuhusiana na ulimaji wa barabara ambao umelimwa kuhusiana na hii barabara ambayo inaingia katika shule tatu, ambapo Swali lao kubwa kwamba ndio umeishia hapo au zile sehemu pia korofi zitaendelea kubakia vile vile mara baada ya mvua kunyesha?
Kwanza nikushukuru mwandishi wa habari. Ni kweli katika ulimaji wa barabara kuna aina kama mbili, tatu, nne hivi. Kuna hii ya kuweka moram barabara nzima, kuna ya kuzibua barabara mpya kama hiyo ambayo tumefanyia harambee hapa, kuzibuliwa tu. Lakini kuna zile ambazo zimeshazibuliwa lakini zinalimwa kwa sababu zilikuwa mbaya, alafu zinalimwa kawaida. Na nataka niwaambie tu kwamba katika nchi yetu mvua zimenyesha sana. Sio hapa kata ya Nkende tu barabara zimeharibika, ni maeneo mengi sana. Lakini kinachofanyika sasa hivi ni kuzibua barabara zile zote ambazo zilikuwa zimeharibika, angalau kuzirudisha katika hali yake. Lakini kwa mujibu wa bajeti ni kwamba zitawekwa moram itawekwa sehemu ambayo ni korofi. Kwa mfano barabara imelimwa kilomita 2, unaweza kuweka labda mita 500 au mita 300, na hii kutoka na bajeti. Labda nilisemee hili waandishi wa habari, wananchi wafahamu kwamba swala zima la ulimaji wa barabara, halmashauri yetu ya mji, kila diwani anatamani barabara zote zingepitika tena kwa kiwango cha moram. Lakini tunapopeleka bajeti, kwa mfano bajeti yetu ilikuwa tu bilioni 2.7, lakini kwa ajili ya kulima na kuweka moram kote. Sasa mnapopeleka barabara, kwa mfano mimi na barabara 10, diwani wa Ketare ana barabara 10, mwingine naye kwa mfano katika jimbo zima tuna barabara 40, labda zinagharimu bilioni 2. Kwa mujibu wa bajeti ya serikali, badala ya bilioni 2 tunaletewa labda milioni 500. Automatically zile barabara lazima zipungue. Kama nilikuwa na 10 lazima zibaki 4, kama yule alikuwa na 10 naye zipungue. Lakini pia na swala zima la ulimaji, zitalimwaje kwa kiwango cha lami, amini cha vumbi, kuweka moram au kiwango cha kawaida kuzibua tu. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo vinavyotokea. Kwa hiyo ikitokea kama hivyo, si kwamba hata sisi tunapenda, kwa sababu hizo barabara na sisi tunazipita na mvua zikinyesha kweli tunateleza na kuanguka. Lakini kwa mujibu wa bajeti saa zingine inakuja unaona kwamba basi sasa hata kama hamna moram na mashimo haya ni bora zilimwe, basi tutaendelea kusubiri kwa ajili ya bajeti kama ilivyofanyika. Kwa hiyo maeneo mengi ambayo yamezibuliwa barabara kama hazina moram tumeamua kuzibua hivyo hivyo, lakini kuna sehemu korofi zitawekwa moram kulingana na bajeti.
Sawa, labda wito wako kwa wazazi ambao wana wanafunzi wao kwenye shule hii, lakini pia na hata wanafunzi ambao wanaenda kuhitimu.
Wito wangu kwanza kwa wanafunzi wangu ambao ni vijana wetu, kwanza wasome kwa bidii, wajisomee, bado wana nafasi kama wiki moja mbili, ili kusudi waweze kutuheshimisha kwenye kata yetu ya Nkende, watuheshimishe kwenye shule yetu ya msingi ya Komote. Lakini nishukuru sana walimu kwa sababu wamepambana, naamini watoto wetu hao watafanya vema. Lakini pia kwa wazazi wetu, wazazi ambao au walezi wa watoto wanaosoma katika hii shule waendelee kushikamana na walimu, kwa sababu mtoto ili aweze kufaulu sio mwalimu tu, hata malezi ya mama, ya baba, ya wazazi au mlezi. Ushikamano wao unaweza ukafanya mtoto akafanya vyema zaidi. Lakini pia sambamba na hilo, niongezee kwa kutoa wito, ndugu mwandishi wa habari, kwa wazazi, na hii ni kwa halmashauri yote wanaonisikiliza, waendelee kutoa chakula kwenda shuleni, na hii ni maelekezo ya serikali. Sasa kama mimi maelekezo ya serikali kama kiongozi siwezi kuyapinga, ni kuungana nayo. Na mimi nataka nikuthibitishie kwamba hii shule kwa kuunga juhudi za serikali za kuhakikisha watoto wanakula shuleni, nimetoa gunia moja la mahindi, lakini yule na shule jirani nikatoa gunia moja la mahindi ambayo ni Nkende hapo. Kwa hiyo nikatoa magunia mawili ili kusudi from there wazazi wanaweza wakaona. Na niseme tu kwamba nashukuru hawana usumbufu, wameendelea kutoa, na ndio maana umeona mama mmoja amepata cheti, wanamuita mama wa makande wa chakula na mpishi. Wamempa hapo ambaye ni mwalimu pia. Kwa maana yake inafanya vizuri. Na hata wewe ulivyoona hapo, hakuna mwenye afya, mtoto mwenye afya ya mgogoro. Na ndio maana unaona hata walitoka, mwingine amevaa Kimasai anaruka kwenda juu, wengine wamevaa kiutalii. Ni afya tu wanashine, lakini hata walivyokuwa wamekaa pale. Kwa maana yake ni kwamba watoto wetu wanashiba, na niwapongeze sana wazazi, waendelee kuungana nao kwa jambo kama hilo la chakula shuleni.
Sawa, sisi tukushukuru sana, labda kama utakuwa na neno lako la kuhitimisha.
Ya, nina neno kwa kusema niwashukuru wadau wote waliochangia, lakini nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuzidi kuleta fedha kwenye kata hii ya Nkende, na nataka niseme tu kwamba kupitia serikali kuu tunayo miradi mingi sana. Tuna mradi wa ambao kimsingi umefanya vizuri kama ambavyo nimesema, daraja pale milioni 684, lakini pia tuna milioni 540 hapo Kinyambi pale ni Taburo. Tuna shule za msingi zinazojengwa hapa. Hapa hii ni milioni 540, lakini pia tunayo shule ya Gicheri Sekondari ni mpya hapa hapa milioni 470.
Lakini pia hata pale Magena tumepeleka milioni 100 kutoka serikali kuu. Hizo ni fedha ambazo ziko kata ya Nkende. Lakini pia kupitia mapato ya ndani na sisi wenyewe tukapeleka milioni 5 kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye choo. Pale Regorio shule ya msingi, kiongozi au ndugu mwandishi wa habari, tumepeleka milioni 60 hizo kutoka mapato ya ndani. Tumepeleka pale nani Ncharo kwenye kata hiyo ya Nkende zaidi karibu milioni 100, hizo ni za sasa hivi. Lakini pia na madarasa pale Nkende sekondari. Maana yake namshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naishukuru chini ya Chama cha Mapinduzi CCM, namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa namna ambavyo tunashirikiana, maana ilikuwa ni slogan yetu tulipokuwa tukiomba ridhaa 2020, tukawaambia wananchi kwamba hapa moja ya shule zile ambazo zina watoto wengi kama 2000 tutahakikisha kwamba tunafuta session ya mchana, ikiwa ni pamoja na Nkende shule ya msingi. Na kweli hiyo session tumeifuta. Sasa hakuna session ya asubuhi mpaka mchana, mpaka mchana na wanaenda jumla. Na hiyo tumeungana wote, mbunge, Mheshimiwa Rais ambaye ndio mwenye nchi yake, ndio katuletea fedha, na sisi tumeungana huku chini na mbunge. Naam. Kwa hiyo nawashukuru sana hao wote.
Nikushukuru sana diwani.
Asante sana.
Baada ya kuweza kumaliza na diwani, sasa tuko katika serikali za mtaa. Tuko na mwenyekiti wa ni kijiji au ni kata?
Mtaa.
Mwenyekiti wa mtaa wa Nkende. Habari ya kwako?
Salama.
Jina lako ni nani?
Naitwa Makuli Masana Malwa, mwenyekiti wa mtaa Nkende shuleni.
Na shule ya Komote iko mtaani kwako, si ndio hivyo?
Iko mtaani kwangu.
Hongera sana.
Asante sana.
Shule nzuri sana.
Na tumependa.
Unajivunia nini kuwa na shule kama hii?
Najivunia kwanza, namba moja, rais tulionaye kwenye madaraka, maana ndio ametoa pesa hii kwa ajili ya kufanya haya. Namba mbili ni mshukuru mbunge kwa kuzingatia kata yetu ya Nkende. Vile vile diwani wetu wa kata ya Nkende ndugu Daniel Komote, bila yeye kusema kweli tusingepata shule hii. Tumepata shule nzuri sana, ni shule ya kiwango. Wengi wao wanadhani kuwa ni shule ya binafsi au shule ya boarding, lakini tunawaambia hii ni shule ya msingi, ni ya day, hawaamini. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Diwani Komote kwa kupambana. Tunaamini kuwa kata, halmashauri yetu ya mji ina kata nyingi na kata zile zina madiwani. Unapoona miradi kama hii inakuja ndani ya kata yako, hususan kwenye mtaa wako, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwombea kiongozi anayeenda kuomba miradi hii.
Pengine yapo mambo ambayo ulizungumza na wananchi wako kipindi ambacho unaomba fursa. Yapo ambayo yametekelezeka tukitamani kuyafahamu, lakini pia ambayo pia hajatekelezeka yapo katika process ya kutekelezeka. Ni yapi?
Nishukuru Mwenyezi Mungu tulivyokuwa tukiomba ridhaa kwa ajili ya kuongoza watu wetu. Kitu namba moja tuliwaambia tutasimamia elimu, na kweli unaona ndani ya mtaa wa Nkende shuleni tuna zaidi ya shule tatu: Nkende sekondari, shule ya Giteli na shule ya Komote na shule ya Nkende shule ya msingi. Kwao ni mambo makubwa tumeyafanya. Tukija kwenye idara ya maji, kimsingi chanzo cha maji kiko kata ya Sabasaba. Sisi tumeweka tu tenki, lakini sisi tunapata maji kwa asilimia 80 na kitu. Kata ya Sabasaba wanalalamika kwamba mbona tupati maji na sisi ndio tuna chanzo cha maji. Kwa hiyo sisi tunapata miradi ya hali ya juu. Vile vile tukija kwenye miundombinu, tumeweza kupimia viwanja wanamtaa wetu wa Nkende shuleni vimekamilika. Pili, tumeanza process ya ujenzi wa ofisi ya kata. Ujenzi huu hata diwani aliyeko hapa ametuchangia, ameleta tofali pale, ukipita utaziona mchango uko pale. Kwa hiyo ni diwani anayejituma sana. Kwa hiyo tuseme kimsingi jitahidi kutengenezea mazingira watu wetu wa mtaa.
Mambo yamekaa. Mwenyekiti, ni unazo sekunde 10 kumzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini sekunde zingine 10 ni kwa mbunge wako Mheshimiwa Kembaki, lakini dakika zingine ni kwa diwani wako.
Sawa.
Unaweza kuwazungumziaje vipi hawa viongozi watatu?
Kwanza nianze na rais. Rais kwa kweli amefanya mambo makubwa sana. Kwa kila mwenye macho anaona. Miaka ya nyuma tumezoea tukiwa tukipitishiwa michango kwa ajili ya kujenga shule, maji lazima uende moli. Kipindi kama cha kiangazi lazima ufike moli na uchote maji. Usipoyakosa unaenda kwenye lambo ambalo watu wanafiamu, unachota maji ili uweze kufanyaje? Kujikizi. Lakini ndani ya miaka yake mitano aliyoko madarakani, maji tumepata, shule tumepata, michango hakuna shuleni. Walimu wametembea hawachangishi watoto. Vile vile kwenye barabara tunaona, nimezunguka mitaa mingi kata ya Nkende, mimi ndio na barabara nzuri ya kiwango inayoteremsha maji vizuri na watu wanapitika kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo rais amefanya jambo kubwa sana.
Na kwa Mheshimiwa Kembaki?
Mheshimiwa Kembaki naye tunamshukuru, maana yeye ndani ya miaka 5 tumeona, tukizungumzia kata kwa ujumla, Kuna kituo cha afya, kuna daraja, kuna nini, kuna barabara zimepitika. Kwa hiyo naye amepambana.
Halikadhalika pia diwani.
Sasa diwani ndio usiseme, maana miaka mingi tumekuwa na madiwani wakiwa wakifanya kazi, lakini kazi zao zilikuwa zinaonekana kwa mbali. Lakini diwani alivyoingia tukashirikiana naye, hilo eneo tuliojenga shule ya msingi, shule la sekondari Gicheri, kwa kweli hilo eneo lilikuwa limevamiwa, na alivyokuwa limevamiwa watu walikuwa wakijenga kiholela, lakini tumeingia tukashauriana na diwani wangu, akasema mimi na uwezo wa kuomba huko juu, akaomba tukapata fedha tukajenga shule ya Gicheri. Vile vile hili eneo tulikuwa tumeanzisha kwa juhudi mtaa wa Kinyambi kujenga darasa hapa. Miaka 5 darasa limejengwa likaishia mita 1. Nadhani ukiona matofali hapo tumebomoa ndio tukaweka shule mpya. Shule ya makini sana, milioni 500 na laki 4.
Sawa, na tunamaliza kwa hivi. Tutarudi tena au tunagombea tena?
Kurudi Tunagombea, maana sasa wananchi tunaenda kutimiza yale, sasa tunaenda kukamilisha ujenzi wa kata, wa ofisi ya kata na mambo mengine yaliyobaki machache. Naamini asilimia 90 mambo unayaona wewe mwenyewe.
Tutegemee mwenyekiti tena na mitano mingine.
Diwani ana mitano, mwenyekiti ana mitano, rais pia mitano tena akiwemo na diwani nani mbunge.
Asante sana. Mtazamaji, tuko na mwalimu mkuu wa shule hii ya Komote Primary School. Tunao mengi ya kuyafahamu kutoka kwake. Habari ya kwako mwalimu?
Nzuri.
Kwa majina wanakutambua kama nani?
Naitwa Mwalimu Suzana Crispo Rege.
Hongera kwa mahafali ya leo.
Asante.
Hii ni mahafali ya kwanza katika shule hii ya Komote Primary. Imekuwa ni mahafali ya aina gani?
Namshukuru Mungu kwa sababu imekuwa ni mahafali ambayo ndiyo ya kwanza na kwa neema ya Mungu imeenda vizuri sana.
Pengine ulikuwa na wanafunzi wangapi ambao walikuwa wanafanya mahafali hii kwa ajili ya kuhitimu kidato cha darasa la saba?
Wahitimu walikuwa ni 118.
Na nataka kufahamu mwitikio wa wanafunzi katika kata hii ya Nkenda kwa ujumla, katika masomo iko vipi?
Kwa kweli ninapenda kumshukuru Mungu. Wanafunzi wanajituma na wanafanya vizuri.
Na mahafali hii najua ilikuwa ni katika kuhitimisha, lakini pia zipo changamoto ambazo mlikuwa nazo kwa ajili ya kuweza kukamilisha miundombinu, lakini pia zile basic need. Ni vitu gani ambavyo mlikuwa mmependekeza vifanyiwe uchanganuzi na vimeweza kufanyiwa uchanganuzi?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu maana tulipoitisha hii harambee tulikuwa na malengo. Malengo yetu yalikuwa ni malengo manne. Lengo namba 1 ilikuwa ni kupata maji, imekamilika kwa 100%. Lengo la pili ilikuwa ni kupata miundombinu ya umeme, imekamilika kwa 100%. Lengo la tatu ni kupata interest, njia za kuingia shuleni, imekamilika kwa 100%. Lengo la nne ilikuwa ni tupate uzio wa kuzunguka shule kwa ajili ya kuweza kuondokana na mifugo inayoingia shuleni na usalama wa shule. Yenyewe imekamilika kwa 50%.
Okay.
Lakini malengo makuu mahususi matatu yote yamekamilika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Pengine tungetamani kufahamu kwa nini mmejaribu kumuitisha au kumwalika diwani wa kata hii kuwa mgeni rasmi katika mahafali haya, na mlitegemea kwamba tukimwalika huyo ndio kutakuwepo na kutimilizika kwa yale mahitaji ambayo tulikuwa tunatamani yaweze kufikia, kwa sababu yeye ni kiongozi wa kata hii, lakini pia na marafiki ambao wanaweza kufanya kukamilika kwa harambee hii.
Asante ndugu mwandishi wa habari. Kwanza kabisa labda nikuambie tu jambo moja kwamba mgeni rasmi tuliyemwalika ana kofia tatu. Kofia ya kwanza ni mlezi wa shule hii. Kofia ya pili ni diwani wa kata hii. Kofia ya nne ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji Tarime. Pia vile vile, kwa sababu hii shule ndio shule ya kwanza toka imeanza mwaka huu 2024. Sisi kama walimu pamoja na kamati ya shule tulikaa tukajadiliana, tukasema kwa sababu ni shule ya kwanza na ukizingatia shule wasifu wake ni shule ya msingi Komote. Sasa tuliona ni vyema mgeni rasmi wa kwanza, kwa sababu ni tukio la historia, basi tumwalike diwani wetu ambaye ndiyo mlezi wetu wa shule, tuweze kumpa heshima hiyo.
Ili mahafali zingine zinazoendelea basi tutaendelea kualika watu mbalimbali, lakini kwa mahafali ya kwanza tuliona tumuenzi kwa njia hiyo, Amefanikisha kwa 80%.
Na amefanikisha kweli kweli. Sawa. Na pengine kama mwalimu mkuu, wito wako kwa wazazi, wito wako kwa wanafunzi, lakini pia na unahakikisha vipi miundombinu ya shule hii, lakini pia na mandhari ya shule hii jinsi ambavyo yalivyo mazuri yataendelea kuwa hivyo hivyo?
Asante mwandishi wa habari. Kwanza kabisa hitaji letu kuu
ndio malizia mazingira na nini na Na wanafunzi.
Sawa. Kwa kweli napenda kutoa shukurani, harambee yetu imefanikiwa, mahafali yetu imefanikiwa sana. Napenda kushukuru kwanza wazazi, napenda kushukuru viongozi, kamati ya shule pamoja na walimu kwa kuweza kushirikiana vizuri na hatimaye tumefanikiwa na kufikia malengo tuliyoyatarajia. Mwenyezi Mungu awabariki. Na la zaidi nipende kumshukuru Mheshimiwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia majengo mazuri namna hii, nasi hatutamwangusha.
Utayatunza?
Nitayatunza na nitahakikisha taaluma ya shule inasimama vizuri.
Asante, nikushukuru sana mwalimu.
Asante.
Mtazamaji, tuko na moja ya wazazi ambao pia ni wananchi wa kata hii ambao wamehudhuria katika mahafali haya. Kwa uchache zaidi tungetamani kufahamu kwao kuna kipi. Habari ya kwako?
Salama kabisa.
Jina lako ni nani?
Justin Manga.
Ambaye pia ni mzazi wa
Ni mzazi katika kata hii ya Nkende.
Okay. Mahafali yameendaje?
Mahafali ni mazuri sana na yamefanikiwa kwa asilimia kubwa. Ndio.
Na pengine vitu ambavyo vimekuwa na vimetokea, una nini cha kuzungumza?
Kwa kweli mimi ninamshukuru sana mwalimu mkuu wa shule ya msingi Komote na walimu wenzake na kamati ya shule kwa jinsi walivyokaa na kuazimia kwa pamoja kwamba ni vema diwani wetu wa kata ya Nkende akawa mgeni rasmi katika mahafali haya. Tunamshukuru sana na mahafali haya Mheshimiwa diwani kwa sababu ya mahusiano yake mazuri na watu mbalimbali na wazazi katika kata hii na wadau wa elimu. Kwa kweli watu wamejitokeza na wamemuunga mkono, na hata zile changamoto ambazo zilikuwa zinaikabili shule hii asilimia kubwa tayari zimefanikiwa sehemu kubwa.
Nikushukuru sana mzee.
Asante sana.